Msije mkafika pahala mkaumizana. Hiyo hela mimi nitakurudishia mwenyewe, niachie kesho nikakutolee, nitakurudishia mwenyewe.
Yaani katibu, mimi kweli utakuwa umenisaidia, manake yani hapa nimechanganyikiwa, manake hapa niko na mume wangu mwenyewe ana nani, yaani kasema mi nachoma nyumba yako moto.
Ndio maana nakwambia, ndio maana nakwambia wewe wala usiumizane kichwa. Wewe mpigie, mwambie Chomoka, najua ulikuwa una jazba, lakini mimi mwenyewe nimekaa bahati nzuri na yeye bahati nzuri hakuwa anakuona wewe ulipokuwa unakuja kwangu, ushafahamu. Wewe mwambie kwa sababu ni ngapi kwani?
Mimi zile tulizoletaga si zilikuwa milioni 12 na hivi.
Sio 12, zilikuwa tatu.
Ngoja sasa.
Ngoja ngoja, mara ya mwisho zilikuwa tatu, tatu na tano, kwa hiyo ni nane.
Ehe, na mbili tuletaga mwanzo zile alisema alimaliza mbona?
Nyingine hakumaliza. Ah, sasa mbili si alinipa mafuta mwenyewe, si alinipa mafuta mwenyewe mbili,
Mbili sawa ya mafuta, alafu anasema ile ya nani sijui alikujaga na mama mbiaji, maanake baada ya hapo mimi aliniambia kwamba tano alikwenda na mama mbiaji.
eh? Eh, sikiliza Latifa, nikwambie, sikiliza nikwambie, wewe wa, wewe wala
Mimi hizo tano amdai mama huyo mama mbiaji.
watadaiana na mama Biaji, sababu ndio maana na mimi
Eh, kwa sababu mimi hizo sizijui,
na mimi ndio maana huko wala mimi sitaki kuingia mama Mbiaji, mama nani watadaiana wenyewe.
watajijua wenyewe eh.
Wewe cha msingi simama nane hiyo nane, wewe mwambie bwana, bahati nzuri hiyo hela mimi sikuipeleka kwa katibu, na wewe ili kulinda heshima yako simamia hapo hapo, mwambie bwana, mimi sikutaka zogo na mtu huko, kwa sababu
Si turudishe zile. Ah, sasa zile ile tano tano ile tulileta pamoja ndo shida.
alichonia wewe cha msingi ili asikuchafua, kwa sababu mwisho wa siku wewe utakosa udiwani, mwisho wa siku wewe una kazi yako huku ndani ya chama, ushanifahamu?
Haya.
Kushafahamu, ili kulinda yako yote. Mimi kwenye hili hanishindi kumruka, ushanifahamu? Lakini mimi sitaki au mambo ya kipumbavu na mambo ya kijinga. Wewe cha msingi, kwa sababu hakuna mtu aliyekuona kama umekuja pamoja. Wewe mwambie bwana, mimi hiyo hela bahati nzuri nilihifadhi pahala, kwa hiyo mimi nitakachofanya mimi nitakurejeshea tu.
Maanake kumevurugika mjini, mimi wamenifuata kindumbwendumbwe na kuambia wapambe wake balaa. Wanasema mimi na mimi nimekula. Onyi yote mmekula hela za Chomoka, mnafu mmekuwa wanafiki, wewe umepiga kula kwa nani kwa Kianga, sijui nini nini. Yaani maneno kibao. Pale naona na nani na Asumani tutaka kupigana pale ndani.
Ndio maana
Yaani mjini kumevurugika katibu. Mjini kumevurugika, yani bora majina wote wangefutwa hawa, maana ni vurugu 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 kweli.
Na mimi ndio shauri niliotoa
Hapata tawalika, hapata tawalika, vurugu. Hapata tawalika kabisa. Kwa sababu gani?
kama
Ile 21 kwa 21, na kwa sababu yule Kianga za mwanzo zile watu wanasema ni 11 ndo za kwake halali, hizi zingine kazinunua. Kwa hiyo shida inakuja hapo.
Sasa hapo Latifa, kwenye hali ya kawaida uchaguzi ni mbinu na mikakati. Tukijaji 11 kanunua, mfano hata mfano hizo 11 angezipata Chomoka nayo pia tungeambiwa kazinunua, ushanifahamu?
Kilichokera watu Mpogoro kulala upande mmoja na kusema kwamba miamala ya nani hivi kwa sasa hivi kwa sasa hivi mtu anaweza kutuma hela kweli kwenye miamala? Yaani huo ni uongo, yaani huo ni uongo walioutunga mtakatifu.
Hakuna.
Na hilo jambo alilianzisha nani Rahma, akawa anasema Walda kaonyesha message, unajua wale waongo. Tatizo na watu waongo. Rahma mimi siko nikamwambia Rahma. Kwanza Walda hawezi kuonyesha mtu message. Lakini kingine katika mchakato mimi sijaona mtu atume hela kwenye muamala. Mtu ana ujinga kiasi gani? Sasa wao wamepeleka hivyo na wao bila ushahidi. Mpogoro kaongea hicho kitu. Sasa kile kimewaudhi watu kwamba eti kuna ushahidi wa rushwa wa miamala, kwa sababu rushwa watu wanajua zimetoka pande zote.